Bismillahir Rahmanir Rahim. Nataka nikupe njia kuu mbili ambazo majini wanaingia katika mwili wa mwanadamu. Njia kuu mbili ambazo majini wanaingia katika mwili wa mwanadamu, na vipi utajikinga na hizo njia. Njia ya kwanza ni kutumiwa na washirikina au wachawi au wanga wa usiku ili kukuletea madhara katika mwili wako, kuharibu maisha yako kwa ujumla, hata bila ya kuwa na sababu maalumu ya kufanya hivyo, basi tu ili kukuonyesha na kukukomesha na kuonyesha uwezo wao, ule uwezo wao. Kwa hivyo majini, njia ya kwanza wanakuingia tu bila ya sababu ya msingi. Wanaweza wakatumwa na wachawi, wanaweza wakatumwa na majini wenyewe, wanaweza wakatumwa na binadamu, kwa manendeni mkamvae Sharifu bila ya sababu za msingi, ili kukukomesha na kukuharibia maisha yako na kukuharibia mfumo mzima wa maisha. Kwa sababu wewe unapoamka kila siku kujitibu, kutafuta tiba na nini, maana yake unaacha kazi zako, unaacha shughuli zako, unahangaika wewe kujitibu tu. Kwa hivyo njia yao kubwa ni kutaka kukuharibia maisha yako. Njia ya kwanza. Ukiona maisha ya mwanadamu yanaharibika, kazini kafukuzwa kazi, kazini kasimamishwa, kazini kaambiwa uperform vizuri, ujue majini na wachawi na wanga wanahusika kwa 100% wakishirikiana na binadamu. Binadamu akienda kwa mganga anapewa jini, anapewa uchawi, nenda kamroge, nenda kamharibie. Hizi ndio njia kuu. Hii ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni kuwekewa jini na mtaalamu wa mambo ya uganga wa kishirikina bila ya kufahamu kuwa umewekewa jini katika mwili wako ili kumtengeneza mtu mambo yake na biashara zake ziende vizuri, kupata utajiri wa haraka, au akawa na mvuto mbele ya watu wengine, na hatimaye kupata mchumba, mume au mke ampendaye, au kupata kazi atakayo kama hana ujuzi, au kuongeza nguvu za kiume. Yaani umeenda kwa mtaalamu sasa, njia ya pili, unapewa jini bila ya wewe kujua kwamba huyu jini ninaipewa ni kwa sababu ya matatizo yangu, ili nikatibiwe, ili nipone, ili nifanikiwe. Kumbe kinyume na hayo, yule jini anabadilika kuwa mbaya kwako, anaanza kuleta madhara ya kukuharibia kila kitu, na anaingia katika body structure, anajikita na kukaa pale. Ndio unamkuta mtu, mimi waganga wote nimemaliza. Yaani akikaa tu akiona katika mtandao mganga mmoja kazi yake kusema wenzie tu, kazi yake kuwaongelea watu, akienda kule akifika yale anayoambiwa na anayoyakuta kule tofauti. Mtu anakuambia ushirikina, lakini huyo mtu anayekuambia mambo yao ushirikina, ukienda kule anakuandikia kombe. Haya kombe wapi na wapi? Si kombe, mi kombe nakuandikia mwanzo mpaka mwisho, lakini wengine wanakuambia kombe haramu. Kwa vitu vinavyofanyika ni tofauti. Au unaambiwa nenda kafanye kitu fulani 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 fulani, alafu kile kitu kinakuvaa katika mwili, kinaanza kukuletea madhara. Njia ya kwanza ni kutumwa na binadamu ama majini ama wachawi ama wanga wa usiku kukufunga na kukuharibia maisha yako. Njia ya pili ni katika sehemu za tiba mnazoenda, aidha zile dawa mnazopewa, aidha yale makafala unayopewa, nenda kapasue njia panda, nenda kapasue nazi, nenda kafanye kitu fulani, nenda kalalie kitu fulani, na ile karatasi ina mijarabati ya kishirikina na mijarabati ya kijini, unaenda kulalia, wale wanakuvaa pasipo wewe kujua. Kwa njia ya pili wanakuingia kutokana na zile sehemu za tiba mnazoenda, na saa nyingine ile sehemu ya tiba ya mtaalamu haina kinga. Yale majini yanayobaki pale yanayotolewa, we mgonjwa unaoenda unaenda unakutana nayo, alafu unayavaa. Ndio maana jini mahaba anawatesa watu mpaka leo, kwa sababu ukienda kwa mtaalamu jini anatoka anakaa pembeni, anakusubiria nje mlangoni. Kipindi cha wewe unatoka sasa kuondoka, anarudi tena katika mwili wake, anaingia, anaendelea na biashara ya kukaa na wewe katika mwili, kwa sababu hujapewa dawa za kukinga katika mwili, hujapewa dawa za kutumia nyumbani kwako ili ule jini aweze kutoka. Ndio maana majini kila kukicha yanawatesa watu, hayaishi haya mpaka tunaingia katika makaburi. Kwa Kwa hivyo njia hizo ndio njia ambazo mashaitani wanawaingia wanadamu. Aidha wanakupenda tu, aidha wametumwa tu, aidha umekutana nao kule ulikoenda kupewa dawa, sasa wale wakabadilika wakaamua kukuvaa wewe. Alamsiki na Mungu akubariki, endelea kujilinda.